Sasa, just the way we are,
Sasa jinsi tulivyo,
God's love is on the highest level for us.
upendo wa Mungu uko kwa kiwango ya juu sana kwa ajili yetu.
Because God's love is not judged or not based on who we are.
Upendo wa Mungu haubadiliki kutegemea kile ambacho sisi tupo,
It's based on who God is.
inategemea Mungu ni nani.
God is love.
Mungu ni upendo,
And when they found their trust in that kind of a love,
na walipopata tumaini kwa upendo aina hiyo,
it started a journey.
ikaanza safari.
We cannot reach a higher place in God that God will love us more.
Hatuwezi kufika sehemu ya juu ili ndio Mungu atupende zaidi.
We cannot reach a higher place of righteousness
Hatuwezi kufikia sehemu ya juu kwa sababu ya haki,
that we will be more righteous than where we are now.
ili ya kwamba tuwe wenye haki kuliko jinsi tulivyo sasa hivi.
And in one area after another,
Na katika sehemu moja baada ya nyingine,
God revealed to them about the finished work of Christ.
Mungu aliwafunulia kuhusu kazi ambayo Kristo alikamilisha.
That it even says in Ephesians chapter 2, verse 6,
Inasema hata katika Efeso sura ya 2 mstari wa 6,
that we were dead with Christ, then we became alive with Christ, and then we are seated with Christ
tulikufa pamoja na Kristo na tukakuwa hai pamoja na Kristo, na kisha tumeketishwa na Kristo
in the highest, in the heavenly places.
katika sehemu ya juu sana, sehemu za mbinguni.
We cannot come higher than that.
Hatuwezi kwenda juu zaidi kuliko hiyo.
Higher than the heavenly place where we are seated.
Tutakuwa juu sana kuliko sehemu ya anga za juu mbinguni.
No, I think that it is a matter of discovering what God has already done
Nafikiria kwamba ni wazo la kutambua kile ambacho Mungu tayari amefanya,
so that we can live in that reality and we can experience that reality
ili tuishi katika ule ukweli, tuweze kukumbana na ule ukweli
and we can use that authority.
na tutumie yale mamlaka.
We don't need a higher level of authority.
Hatuhitaji sehemu ya juu ya mamlaka.
The name of Jesus Christ is above all other names.
Jina la Yesu Kristo liko juu ya majina mengine yote.
Amen.
Amen. You are the person that God has put in this place so that we can move together and study together the word of God. Ambia jirani yako tuko tayari kujifundisha. Ambia jirani yako, mwambie karibu na mimi niko tayari kujifundisha neno. Ambia jirani yako kama hakuamini, geukia kwa mwingine ambaye atakuamini. Kama jirani yako hakuamini, mwambie mwingine kwamba mimi niko tayari. Roho yangu iko wazi, nataka nipokee kutoka kwa Mungu. Asante. Kwa hivyo karibuni sana. Itakuwa praise and worship, an opportunity to lead us in praise and worship. Then our speaker shortly will be here. Welcome so much.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Amen. Glory to God. Glory to God. Thank you so much.
Hebrews chapter 10, verse 19.
Waebrania sura ya 10 mstari 19
It says, therefore, brethren,
inasema, kwa hivyo wandugu,
therefore, brothers and sisters,
basi ndugu na dada,
Let having a boldness to enter the holiest by the blood of Jesus.
Kwa kuwa na ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
You know,
Unajua,
we are wondering, what is that stronger thing that we can get in our life and ministry?
tunashangaa ni kitu gani kile kikubwa tunaweza kupata katika maisha yetu na katika huduma yetu.
What is that more advanced thing?
Ni kitu gani kile ambacho unafikiria kwamba ni cha kiwango cha juu sana,
But you don't find anything more strong and powerful
ili ya kwamba usipate kitu ambacho cha nguvu na ambacho kinawezesha kuliko damu ya Yesu.
than the blood of Jesus. Me as a minister and me as a Christian, to enter into the most holy place,
Mimi kama mhudumu na mimi kama Mkristo, kuingia mahali palipo patakatifu sana
into the very presence of God.
katika uwepo wa Mungu mwenyewe,
How can I make myself worthy to such a thing and to such a life and to such a ministry?
ni jinsi gani naweza kuingia katika maisha kama hayo na huduma kama hiyo?
It is not by my own blood,
Si tu kwa damu yangu mwenyewe,
but it is by the blood of Christ.
lakini kwa damu ya Yesu Kristo.
It is not by my own sacrifices,
Si kwa sababu ya dhabihu zangu mimi mwenyewe,
but it is by the sacrifice of Christ.
lakini kwa dhabihu ya Yesu Kristo.
It is not by my own self-effort,
Si kwa nguvu zangu mimi mwenyewe,
but by the finished work of Christ.
lakini kwa kazi ambayo Kristo alikamilisha.
It is not by my self-righteousness,
Si kwa sababu ya haki yangu binafsi,
but by the righteousness of God given to me as a gift.
lakini kwa haki ya Mungu ambayo imepeana kwangu kama kipawa.
This is where my boldness is.
Hapa ndipo ujasiri wangu unatoka,
For my Christian life and for my ministry.
kwa maisha yangu ya Kristo na kwa sababu ya huduma yangu,
Even to enter into the most holy place.
hata kuingia mahali palipo patakatifu,
But that's not just a place up there.
si tu mahali pale juu,
That holy place has come to live in us.
bali mahali patakatifu ameingia ndani mwangu na ndani yako.
We are the temple of the Holy Spirit.
Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So we are not talking about trying to reach up to a higher level.
Hatuongei kuhusu kujaribu kufikia sehemu ya kiwango ya juu.
He's already with us right now.
Tayari yupo na sisi sasa.
In this, it's just coming to me, I will flow with that. In this week, I was in a seminar,
Juma hili lilikuwa katika semina.
a minister network seminar.
Ilikuwa katika network ya wachungaji.
And the title was so beautiful of the seminar.
Na kichwa ya semina ilikuwa nzuri sana.
It said, Grace for the Next Level.
Neema kwa sababu ya hatua ijayo.
Wow, wow, wow.
Wow.
And when we hear that next level, we are like, I'm in, I'm in, I want that next level.
Kuna watu wanasema hiyo kiwango inayokuja niko ndani, niko ndani, nataka hiyo kiwango.
And to know that it is by grace, oh, praise God.
Na kujua kwamba ni kwa neema, Bwana asifiwe.
But you know, before I started to speak my two sessions,
Kabla nilianza kunena kuhusu mambo ambayo niliandika katika vipindi viwili,
I said, let us discuss what do we mean with the next level?
wacha tujadiliane tunamaanisha nini kuhusu ya kiwango kinachofuata.
Because sometimes we think that the next level is like a higher place in God.
Wewe utafikiri ya kwamba kiwango kinachofuata ni kama ni sehemu ya juu zaidi katika Mungu.
He's evaluating, he's promoting us to a higher place in him.
Anatuchunguza akitupandisha katika sehemu ya hali ya juu katika huduma.
And I shared about how a friend of me, Pastor Mike Walker, he has been a teacher in this Bible school.
Nilishiriki kuhusu rafiki yangu ambaye anaitwa Mike Walker ambaye alikuwa mwalimu katika chuo hiki.
He told his own testimony
Alipeana ushuhuda wake
how he and his wife started out as pastors.
jinsi yeye na mke wake walianza kazi kama wachungaji
And they worked well.
na walifikiria vizuri,
And the church even grew to a good number.
na hata kanisa likakuwa vizuri kwa idadi nzuri.
But they were always searching for, when are God counting us ready for the next level?
Kila wakati walikuwa wanatafuta ni wakati gani Mungu atatuhesabu kufika kwa kiwango kingine kinachofuata.
When is God elevating us up?
Ni wakati upi ambao Mungu atatuinua sisi?
When are we getting our breakthrough?
Ni wakati upi tutapata upenyezo wetu?
And they had the mindset of, if I work hard enough,
Na walikuwa na mawazo haya, Ikiwa tunafanya kazi kwa bidii sana,
if we improve ourselves and even become more holy, more righteous,
hata na tuwe wazuri zaidi na tukue watakatifu na wenye haki zaidi, na hiyo itatendeka.
then it will happen. If we just pray more, we fast more, we have a more honest heart,
Ikiwa tuomba zaidi, tufunge zaidi na tuwe na moyo ulio wazi, kisha itafanyika.
then it will happen. And after some years, the wife turned to the husband and said, please, when is this breakthrough coming?
Na baada ya miaka fulani, mke wake akamwambia mume wake, akamuuliza, tafadhali, huu penyezo utakuja wakati upi?
When is this next level coming?
Hii kiwango kinachofuata itakuja wakati upi?
We have been waiting so long.
Tumengoja sana.
When are we counted worthy for that next level?
Ni wakati gani naonekana tumetosheka kwa sababu ya kiwango kinachofuata?
And then one day,
Na kisha siku moja
God changed their life.
Mungu akabadilisha maisha yao
And it started a journey of transformation.
na ikaanza safari ya mabadiliko.
But it started on one specific day
Ilianza siku moja hiyo,
when they understood God loved them the way they were.
wakati walipoelewa Mungu aliwapenda kwa jinsi walivyokuwa.
God's love was unconditional.
Upendo wa Mungu ulikuwa bila masharti.
God was not saying, God was not condemning them, saying you are not good enough yet,
Mungu hakuwa anasema anawahukumu kwamba wewe si mzuri vya kutosha,
but if you improve,
ikiwa utaweza kuweka bidii uongeze,
I will love you more.
mimi nitawapenda zaidi.
But they discovered today, sasa, just the way we are, God's love is on the highest level for us.
Lakini sasa jinsi tulivyo, upendo wa Mungu kwa kiwango ya juu sana kwa ajili yetu.
Because God's love is not judged or not based on who we are.
Upendo wa Mungu haubadiliki kutegemea kile ambacho sisi tupo.
It's based on who God is.
Inategemea Mungu ni nani.
God is love.
Mungu ni upendo.
And when they found their trust in that kind of a love,
Na walipopata tumaini kwa upendo aina hiyo,
it started a journey.
ikaanza safari.
We cannot reach a higher place in God that God will love us more.
Hatuwezi kufika sehemu ya juu ili ndio Mungu atupende zaidi.
We cannot reach a higher place of righteousness
Hatuwezi kufikia sehemu ya juu kwa sababu ya haki,
that we will be more righteous than where we are now.
ili ya kwamba tuwe wenye haki kuliko jinsi tulivyo sasa hivi.
And in one area after another,
Na katika sehemu moja baada ya nyingine,
God revealed to them about the finished work of Christ.
Mungu aliwafunulia kuhusu kazi ambayo Kristo alikamilisha.
That it even says in Ephesians chapter 2, verse 6,
Inasema hata katika Efeso sura ya 2 mstari wa 6,
that we were dead with Christ, then we became alive with Christ, and then we are seated with Christ
tulikufa pamoja na Kristo na tukakuwa hai pamoja na Kristo, na kisha tumeketishwa na Kristo
in the highest, in the heavenly places.
katika sehemu ya juu sana, sehemu za mbinguni.
We cannot come higher than that.
Hatuwezi kwenda juu zaidi kuliko hiyo.
So when we talk about this next level, next level, next level,
Napoongea kuhusu kiwango kinachofuata, kiwango kinachofuata,
are we going to come higher than the heavenly place where we are seated?
tutakuwa juu sana kuliko sehemu ya anga za juu mbinguni.
No, I think that it is a matter of discovering what God has already done
Nafikiri kwamba ni wazo la kutambua kile ambacho Mungu tayari amefanya,
so that we can live in that reality and we can experience that reality and we can use that authority.
ili tuishi katika ule ukweli, tuweze kumbana na ule ukweli na tutumie yale mamlaka.
We don't need a higher level of authority.
Hatuhitaji sehemu ya juu ya mamlaka.
The name of Jesus Christ is above all other names.
Jina la Yesu Kristo liko juu ya majina mengine yote.
Amen.
Amen.
So I told them, in my understanding of the next level,
Nikawaambia kwa kuelewa kwangu kuhusu kwa hatua inayofuata,
it is not about a higher place in God.
si sehemu kubwa katika Mungu, sehemu ya juu, lakini kwangu
But for me, it is grace for the next season in our life and ministry.
ni neema kwa sababu ya majira mapya katika maisha yetu na hata huduma yetu,
Because God has a plan.
kwa sababu Mungu ana mpango
And we are walking in that plan.
na tunatembea katika ule mpango,
And God will give us the grace
na Mungu atatupatia neema
and Revelations of who He is,
na ufunuo kuhusu yeye ni nani,
so that we are ready for that next level in ministry.
ili tuwe tayari kwa sababu ya hatua inayofuata katika huduma.
That next season.
Majira haya yanayofuata,
What is ahead?
nini iko mbele?
And let me say this as an encouragement before we now enter into the teaching.
Wacha niseme hii kama himizo kabla tuingie katika mafundisho.
Sometimes when we look at our life the way we are right now,
Wakati mwingine unapotazama maisha yetu jinsi tulivyo sasa hivi,
some people are looking at their past.
watu wengine wanaangalia katika siku zao zilizopita.
And they say, you know, I had some opportunities in the past,
Sema ndio nilikuwa na nafasi fulani katika nyakati zilizopita,
but I took a wrong turn.
lakini nikafanya mwelekeo ulio mbaya,
Or I didn't step into that thing that was available for me there.
ama sikukanyaka kile kitu ambacho kilikuwepo tayari kwa ajili yangu,
So now it seems like the opportunity is gone.
na inakaa kana kwamba nafasi hiyo imeenda.
The grace was there,
Neema ilikuwepo,
but then I didn't use it.
lakini sikuitumia.
So it is too late.
Oh, sasa nimechelewa.
But do you know what?
Lakini wajua nini?
The grace of God is new every day.
Neema ya Mungu ni mpya kila siku.
And even if the Lord was showing us this is the way we should go,
Hata ikiwa Mungu alikuwa anatuonyesha hivyo njia sisi tunastahili kwenda,
but for some reason we stopped, or for some reason we made a turn,
lakini kwa sababu fulani tukakoma, kwa sababu fulani tukageuka tukaenda kinyume, na sasa tuko hapa.
and we are now here. The grace of God meets us where we are.
Neema ya Mungu inatupata pale tulipo.
The grace of God is not meeting us there,
Neema ya Mungu haitukutana sisi kule, kwa sababu hatuko pale, na Mungu anajua,
because we are not there. And God knows. But He's meeting us here where we are.
lakini inakutana na sisi hapa tulipo.
And from this place, there is a way forward.
Na kutokana na mahali hapa kuna njia ya kuendelea mbele.
Your way forward starts from today,
Njia yako ya kusonga mbele inaanza leo, tangia mahali ulipo.
from where you are. Let us not say it is too late,
Wacha tuseme kwamba tumechelewa sana,
because that is the devil discouraging us.
na huyu ni shetani anatukatisha moyo.
God's grace is meeting you where you are today.
Neema ya Mungu inakutana na wewe mahali ulipo sasa na leo.
And then other people, so some people are looking into the past and say it is too late.
Watu wengine wanaangalia katika nyakati zao za kale wanasema nimechelewa.
Other people can be looking into the future and say, yes, one day in the future,
Watu wengine wanatazama katika siku zijazo. Wanaangalia mbele kidogo.
I know that God will use me.
Najua kwamba kule mbeleni Mungu atanitumia.
But I feel like I'm not ready.
Na lakini nahisi kwamba siko tayari.
Or the circumstances are not ready.
Hali sio asionyeshi niko tayari.
Or I don't have what is necessary.
Ama sina kile ambacho ninafaa kuwa nacho.
I don't have the resources.
Sina sababu.
I don't have the co-workers.
Sina wafanyakazi pamoja nami.
So I'm not ready to make the step.
Mimi siko tayari kwenda mbele.
God has shown me the step,
Mungu nionyeshe hatua.
but I'm looking at myself, I feel like I'm too small.
Mungu alionyesha hatua na nikajitazama nikajiona mimi ni mdogo sana.
And we put it into the future.
Na nikaweka mambo yangu katika siku zijazo.
But what I have just learned in this season, even in my own life,
Kila ambacho nimejifundisha katika majira haya katika maisha yangu.
I have started ministry.
Nimeanza huduma.
I've been in the ministry for many years.
Nimekuwa katika huduma miaka nyingi.
But there were some things, some opportunities that were opened by the Lord.
Nilikuwa na nafasi ambazo zilikuwa zimefunguliwa na Bwana.
But I look at myself.
Lakini wanajitazama.
Oh, I don't know if I'm ready.
Naangalia hizo nafasi, wewe pengine siko tayari.
I don't know if I have what it takes.
Sijui kama niko na ile ambayo inafaa nikuwe nayo.
I don't know if I have the time.
Sijui kama niko na wakati.
I don't know if I have the energy.
Sijui kama niko na nguvu.
I don't know if I have the money.
Sijui kama niko na pesa.
I don't know if I have the co-workers.
Sijui kama niko nafanya kazi.
But the Lord encouraged me.
Lakini Mungu alinihimiza mimi.
Whatever you have, start moving.
Chochote ulicho nacho, we anza kusonga mbele.
Because God can take 2 fish and 5 bread,
Na Mungu anaweza chukua mikate, samaki mbili na mikate mitano.
which seems so small. What is that?
Inaonekana ni dogo sana. Hiyo ni nini?
What is this?
Hii ni nini?
5 bread and 2 fish.
Ya mikate mitano na samaki wawili.
It's so small.
Hiyo ni ndogo sana.
But if we give it to the Lord,
Lakini ikiwa tutampatia Bwana,
He can use it to feed even 5,000 people.
Anaweza kuitumia kulisha hata watu 5,000.
Amen. So let us not just say it is in the future,
Amen. Tusiseme tu iko katika nyakati zinazokuja,
when the circumstances are perfect.
hata wakati hali itaonyesha iko sawa.
The grace of God will meet you today.
Neema ya Mungu itakutana na wewe leo,
And you start walking your steps today.
na unaanza kutembea hatua zako leo.
Amen.
Amen.
I just wanted to give you that encouragement.
Nilitaka niwapatie himizo hilo.
God has opened some doors in my life that I never expected.
Mungu amefungua milango mingi maishani mwangu ambayo sikutarajia,
But when I took the first step,
lakini nilipochukua hatua ya kwanza ilionekana ni ndogo mno,
it seemed so small. But little did I know
lakini sikufahamu kwamba
what will be around the next corner.
nini itatendeka mbeleni.
We are moving forward as He is leading us.
Tunasonga mbele ni kwa sababu ako ndani yetu.
So, the grace of God for the next season.
Kwa hivyo tuna hiyo neema kwa sababu ya hatua ambayo inakuja.
But what the scripture that I showed you here,
Sasa mstari ambao nilionyesha hapa
it is what gives me the courage even today.
ndiyo ambayo inanipatia hata mimi ule ujasiri.
My confidence, the boldness to do the works of the ministry.
Ujasiri wangu, ule ujasiri wa kufanya kazi ya huduma,
It is not by my own sacrifice,
si kwa sababu ya dhabihu ama kujitolea kwangu, lakini kwa sababu ya dhabihu ya Yesu.
but by Christ's sacrifice. Not by my own blood, but by Christ's blood.
Si kwa damu yangu, lakini kwa damu ya Yesu.
And when we go to Hebrews chapter 8,
Tukienda katika Waebrania sura ni ya 8 mstari ni wa 6.
verse 6, I have written this book called Living the Better Covenant.
Nimeandika hiki kitabu kinaitwa Kuishi Agano Lililo Bora.
How many of you have read the book?
Ni wangapi wamewahi soma kile kitabu?
Can I see your hand?
Wacha nione mikono yenu.
Okay, so many have read it, but some have not yet read it.
Wengi wameisoma na wengine bado hawajaisoma.
I want you to know that it is available in English,
Nataka niwaambie iko tayari katika Kiingereza, iko kwa Swahili, katika Kinyarwanda, ka French,
in Swahili, in Kinyarwanda, in French, and then some other languages for some other countries.
na hata kuna katika lugha nyingine katika nchi zingine kule nje.
But the title called Living the Better Covenant,
Kichwa kinachoitwa Kuishi Agano Lililo Bora
it comes from this verse.
linatoka katika mstari huu.
So let us read it.
Tusome Waebrania 8 mstari wa 6.
Hebrews chapter 8, verse 6.
Waebrania 8 mstari wa 6.
Now he, that is Jesus Christ,
Lakini sasa huyo ni Yesu Kristo
he has obtained a more excellent ministry,
amepata huduma iliyo bora zaidi,
inasmuch as he is also mediator of a better covenant,
kwa kadri aliyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi,
which was established on better promises.
ambaye aliamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
When I hear this word, better covenant,
Ninaposikia hili neno agano lililo bora,
there comes questions to my mind.
inakuja maswali katika mawazo yangu.
Better than what?
Yaani bora kuliko nini?
It's clearly comparing.
Inafananisha.
And the next question, why is it better?
Na swali linalofuata, kwa nini ni bora?
What's the difference?
Nini utofauti?
And the third question, how much better is it?
Na swali la tatu, ni jinsi gani ilivyo bora zaidi?
Just a little bit, kidogo sana?
Ama kidogo sana,
Or is it much, much, much better?
ama ni bora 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 zaidi?
And in the remaining part of this session,
Na katika sehemu ambayo itabakia katika mafundisho yetu,
I will try to explain in a clear, a simple but very clear way
nitaelezea katika njia rahisi lakini iliyo wazi sana
how much better it is.
jinsi ilivyo bora zaidi.
Are you ready?
Mko tayari?
Amen.
Amen.
Even in Hebrews 7:22, you find some of the same words.
Katika Waebrania 7:22 utapata maneno kama hiyo.
And there it says, by so much more Jesus has become a surety of a better covenant.
Kwa hiyo Yesu amekuwa hakikisho la agano lililo bora zaidi.
Now that word surety also means guarantor.
Hilo neno mdhamini ama ashua, ile neno mdhamini inamaanisha pia hakikisho.
Just like when we want to have a loan in a bank, the first question they will ask is, who is your guarantor?
Wakati kama unataka kuchukua loan kwenye bank, unauliza ni nani atakayekusimamia.
So Jesus is the guarantor for the new and better covenant.
Kwa hivyo Yesu ndiyo mdhamini.
I Am so glad that me as a teacher and preacher,
Na furahi sana mimi kama mwalimu na kama mhubiri.
I am not the guarantor.
Mimi sio mdhamini.
It will be too heavy on my shoulders
Itakuwa nzito sana kwa mabega yangu
to be the guarantor of the new and better covenant.
kuwa mdhamini wa agano nzuri lililo bora.
And also, I am not the one trying to change the life of the people.
Na pia mimi si yule ambaye anajaribu kubadilisha maisha ya watu.
Oh, Pastor Mark, that will be a heavy job.
Oh, mchungaji, itakuwa kazi ngumu.
If our job is to try to change the life of people, oh, we can never rest, we can never sleep.
Kazi yetu ni kujaribu kubadilisha maisha ya watu. Hatutapumzika, hatutawailala.
It's a big responsibility.
Ni majukumu yaliyo magumu.
It's a heavy burden.
Ni mzigo mgumu.
But you know what the Bible says?
Lakini wajua Biblia inasema nini?
The gospel of Christ is the power of God to save people and even to change people's lives.
Injili ya Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu kuokoa watu, hata kubadilisha maisha ya watu.
So my task is to teach and preach the gospel
Kwa hivyo kazi yangu ni kufundisha na kuhubiri Injili katika utimilifu wake.
in its fullness. Now, the task of bringing the change,
Lakini kazi ya kuleta mabadiliko,
that is the task of the gospel itself.
hiyo ni kazi ya Injili yenyewe.
So I am saying like this: I don't want to do the work of the gospel.
Nasema hivi, sitaki nifanye kazi ya Injili.
I want to let the gospel do the work.
Nataka niwache Injili yenyewe ifanye kazi yake.
So I'm sure I'm preaching the gospel.
Kisha nahubiri Injili.
And then the gospel will do the work
Na Injili itafanya kazi
in people's heart.
katika mioyo watu.
But if I am mixing the gospel and the law,
Ikiwa nitachanganyisha Injili na sheria,
if I am mixing the new covenant and the old covenant,
ikiwa nachanganyisha agano jipya na agano la kale,
we don't see the same results in people's life.
hatuoni yale matokeo yale yale katika maisha ya watu.
Because now the gospel and the law is mixed.
Sasa Injili sasa imechanganyika.
Amen.
Amen.
But Jesus is the surety, the guarantor of the new and better covenant.
Lakini Yesu ndiye mdhamini wa agano lililo bora.
You know, when you think about the covenant of promise with Abraham,
Tunapowaza kuhusu agano la ahadi kwa Ibrahimu,
when the covenant should be cut and the animals were prepared,
wakati agano lilikuwa likatwe na wanyama walikuwa wamewekwa tayari, nini ilitendeka?
what happened? Abraham was made to fall asleep.
Abrahamu alifanywa alale.
And then there were two elements that were moving between the animals.
Kulikuwa na vitu viwili ambavyo vilitembea katikati ya wanyama waliokatwa.
That is a picture of God and Jesus Christ already at that time,
Hiyo ni picha ya Mungu na Yesu Kristo akipita katikati wakati huo.
giving the promise that one day the seed, Christ, would come.
Aliahidi siku moja ule uzao Yesu Kristo atakuja.
But Abraham was sleeping.
Lakini sasa Ibrahimu analala.
Now, when you think about the time of the cross,
Unapowaza kuhusu wakati wa msalaba,
what part did the disciples have in establishing the covenant?
sehemu gani ambayo wanafunzi walikuwa nayo katika ile agano?
They had no part.
Hawakuwa na sehemu yoyote ya kufanya.
You know, Peter was denying Jesus.
Hata Petro mwenyewe alikuwa anamkana Yesu.
The others were like staying on a distance.
Alikuwa anakaa kando.
They had no part.
Hawakuwa na sehemu.
And you and me today, in 2022,
Na wewe na mimi leo hii katika miaka 2022, sehemu yetu ni ipi?
what is our part in establishing the better covenant?
Kwa kuanzisha agano lililo bora.
We know we are 2,000 years too late.
Tunajua ya kwamba tumechelewa miaka 2000.
We have no part.
Hatukuwa na sehemu.
Why is this important?
Kwa nini hii ni muhimu?
Because the old covenant, it was a covenant between God and the people of Israel.
Kwa sababu agano la kale lilikuwa agano katikati ya Mungu na watu wa Israeli.
God would do his part, but the people of Israel had to do their part.
Mungu alifanya sehemu yake na wana wa Israeli walikuwa wafanya sehemu yao.
But the problem is they failed on their part.
Lakini shida ni kwamba walishindwa sehemu yao.
And that is why God said, I will make a new and different covenant.
Ndio maana Mungu alisema nafanya agano jipya na tofauti.
This time the covenant is not between God and me
Wakati huu agano si katikati ya Mungu na mimi,
in the way that I have to do my part.
ili ya kwamba niweze kufanya sehemu yangu.
The covenant is between God the Father and Jesus Christ.
Agano ni kati ya Mungu Baba na Yesu Kristo.
That is why God the Father will never change. Jesus will never change.
Ndio maana Mungu Baba hawezi badilika, Yesu Kristo hawezi badilika.
They are forever faithful.
Milele
So this covenant cannot fail.
Kwa hivyo ile agano haliwezi likashindwa.
Amen.
Amen.
But what about us?
Lakini sisi
Well, we slip into the covenant in Christ Jesus.
tunalala katika lile agano katika Yesu Kristo.
In Christ Jesus, we have all the benefits of this covenant.
Katika Kristo Yesu tuna faida zote za agano hili.
That is why we preach so much about Christ.
Ndio maana nahubiri sana kuhusu Yesu, kwa sababu ndani yake tuko na kila kitu.
Because in Him, we have everything. Let me give a short illustration of this.
Wacha nipeane mfano mmoja.
The old covenant is like building a foundation,
Agano la Kale ni kama msingi, kama ni jukwaa.
a platform on our own works and our own effort and our own lifestyle.
Ni jukwaa linalotegemea matendo yetu na mtindo wa maisha yetu.
And we know from Deuteronomy 28, verse 1 to 4,
Tunajua katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 4,
it says, if you diligently observe everything I've commanded,
ikiwa kwa uaminifu utatii kila amri,
then the blessings will come.
sasa hizi baraka zitakuja.
But if you break even one, the curse will come.
Ikiwa utavunja hata moja, laana itakufuata.
Now let me just say something about that covenant.
Niseme kuhusu hilo agano.
Because sometimes we think like this, that if our effort is up to this level,
Lakini mwingine nawaza hivi, ikiwa juhudi yetu iko kwa kiwango hii,
the blessings of God will be to the same level.
hata baraka yetu itatoshana hiyo kiwango.
But if I now can
Ikipanda hivi, pia inaongezeka kule juu.
increase up there, the blessings of God will also reach that level.
Hata baraka za Mungu zitasonga zifike hiyo kiwango.
But that is not according to the old covenant.
Hiyo si kulingana na agano la kale.
The old covenant says only the perfect level is good enough.
Agano la kale linasema ya kiwango kile kikamilifu.
So with the perfect level, here are all the blessings.
Kwa kiwango kilicho kikamilifu ndio unaweza pata baraka zote.
But even a little bit lower, a little bit lower,
Hata kiwango cha chini kidogo tu,
there is now no blessing.
sasa hakuna baraka.
But instead, all the curse.
Sasa badala yake utapokea laana zote.
But God knew
Lakini Mungu alijua
that people will not live perfect.
kwamba watu hawataishi kikamilifu.
So when He gave the law, He gave the sacrifices, the blood, which is now pointing forward to Jesus.
Wakati alipeana sheria, alipeana dhabihu, damu ambaye ni picha ya Yesu.
So there were instructions. With this kind of sin, here is the sacrifice, here is the blood.
Na tulikuwa na maagizo, ukifanya dhambi hii, hiyo ndio damu ya kuondoa.
God knew.
Mungu alijua.
So if I would say that I would build this platform,
Niseme nitajenga jukwaa hili,
and when it reached a certain level, I step on top of it.
na ikifika kwa kiwango fulani nikanyage juu yake na niombe kwa njia hii:
And then I pray like this. God, I pray that you will bless me
Mungu, naomba ya kwamba utanibariki
because of myself.
kwa sababu ya mimi mwenyewe.
See what I have done.
Angalia kile ambacho nimefanya.
I've reached this level.
Nimefika kiwango hiki.
I'm ready for my breakthrough.
Niko tayari kwa upenyo wangu.
You know what is the challenge with this platform?
Changamoto na hii jukwaa ni nini?
There will always be one or two cracks.
Tutakuwa na mianya miwili ama mitatu.
And you can imagine, we have never been in the old covenant because we are not Jews.
Na utaweza kufikiria. Hazia hatujawahi kuwa katika agano la kale. Sisi Wayahudi.
But sometimes we place ourselves in that mindset.
Lakini wakati mwingine tunajiweka katika mawazo hayo.
So it is like we want to build this foundation.
Ni kana kwamba nataka ujenge hili jukwaa.
But imagine if you have a crack in the concrete wall,
Angalia kama utakuwa na mwasiko katika kuta kama hii.
so everybody can see.
Ndio kila mtu aweze kuona.
And now we wonder, what are we going to do with this crack?
Mnaanza kushangaa tutafanya namna gani na huu mwanya.
Well, let us take some paint and we just paint over the crack
Oh, waje tuchukue rangi tupake tu ili tufunike.
so nobody can see it.
Ili mtu, lakini bado mwanya utaonekana.
It's still there. Yeah. Sometimes that is how we can feel. There are cracks in our heart.
Hiyo wakati mwingine unaweza hivyo, tunaweza hisi wakati mwingine.
It can be our motives.
Inaweza kuwa ni nia yetu.
It can be one thing or another.
Inaweza kuwa kitu kimoja ama kingine.
And we are like, oh, I hope nobody see my heart.
Oh, nafikiri kwamba hakuna mtu anaona moyo wangu.
But let me just put on a smile and pretend everything is okay.
Wacha tu nitabasamu na nikae kwamba vitu ni sawa.
But it takes our confidence.
Inachukua ujasiri wetu.
We are wondering, is God really loving me so much because he sees the crack?
Unashangaa kweli Mungu ananipenda kweli kwa sababu anaona hiyo shida yangu.
But God said, I will make a better covenant,
Lakini wajua Mungu alisema nitafanya agano lililo bora
which will be a different covenant.
Ambalo litakuwa agano tofauti.
And what is that covenant?
Na ile agano ni lipi?
It is that God made another platform.
Kwamba Mungu alifanya jukwaa lingine.
That platform was not made by us.
Lilo jukwaa likutengenezwa na sisi,
Not even by Pastor Mark.
hata si mchungaji Mark,
It was made by Jesus Christ himself.
ilitengenezwa na Yesu Kristo.
So what do we know?
Twajua nini?
That platform is perfect.
Lile jukwaa ni kamilifu,
There are no cracks on this platform.
hakuna mianya kwa hilo jukwaa.
And then what is the gospel?
Lakini injili ni nini?
Is that God is allowing you and me
Mungu kwamba anakuruhusu wewe na mimi tukuje,
to move. We pack our suitcases.
tunachukua vikapu zetu,
We bring our ministry.
tunachukua huduma yetu,
We bring our spouse and our children.
tunachukua wachumba wetu na watoto wetu, tunachukua biashara yetu,
We bring our business. And we are now moving from this platform
tunatoka hili jukwaa
over to this platform.
mpaka tuje kwa jukwaa hili.
We put down our suitcases.
Tunaweka chini vikapu zetu, tunaweka chini.
We unpack, because this is where we will live the rest of our life.
Hapa ndipo tutaishi siku zote.
I tell you, even to raise your children,
Na mwambie hata kupumzika watoto wako.
if you have the mindset of that platform or the mindset of this platform,
Kama unataka kukuza watoto wako, kama uko na mawazo ya lile jukwaa,
the way you raise your children is very different.
jinsi ya kukuza watoto wako ni tofauti.
And the way you build your church is very different.
Jinsi utajenga kanisa lako ni tofauti.
And even your own life is very different.
Hata maisha yako ni tofauti.
So, how do we pray on this platform?
Ni vipi tunaomba katika jukwaa hili?
We pray like this.
Tunaomba hivi:
Father, I thank you that you have blessed me because of Christ.
Baba, nakushukuru kwamba umenibariki mimi kwa sababu ya Yesu Kristo,
Because of Christ.
kwa sababu ya Yesu.
Wow. Wow.
Wow.
But what happened when we are mixing these two covenants?
Lakini nilitendeka tunapochanganya haya maagano mawili,
When we are mixing these two ways of thinking?
tunapochanganya mawazo haya mawili.
Pastor, I'm happy to see you.
Mchungaji Clement, nina furaha kukuona.
You came in, I should shake your hand after.
Ulikuja, nitakusalimia mbele.
Thank you for everybody who is coming in.
Asante kwa wote ambao mnaingia.
But you know, when we are mixing the two covenants,
Tunapochanganya maagano mawili,
and why do we do that?
mbona tunafanya hivyo?
Because they are both in the Bible.
Sababu yote iko katika Biblia,
And the Bible even encourages us that the whole Bible is inspired by God.
na hata Biblia inatuhimiza kwamba Biblia yote imeongozwa na Mungu.
We don't need to take any pages out of the Bible.
Hatuondoi karatasi yoyote kutoka kwenye Biblia.
We can read every page.
Tunaweza kusoma kila kurasa, tunaweza fundisha kutoka katika kila kurasa,
We can teach from every page. But not every page is about the new covenant.
lakini si kila kurasa ni kuhusu agano jipya.
And I think I'll use this example right away.
Wacha atumie hii mfano sasa hivi.
We need to put on the glasses
Lazima uvae miwani
of the finished work of Jesus Christ, so that even when we read the Old Covenant,
ya kazi ambayo Yesu alimaliza. Hata ikiwa utasoma Agano la Kale,
we can see that it is a shadow of Jesus,
tunaweza kuona kwamba ni kivuli cha Yesu,
a shadow of a new foundation that would come,
kivuli cha msingi mpya utakaokuja,
so that after the cross, we are not leading people back to the life of the old covenant.
ili kwamba baada ya msalaba hatuongozi watu tena kurudi katika maisha ya Agano la Kale.
That we are not leading our church back to the life under the old covenant.
Hatuongozi kanisa letu tena kwa maisha ya Agano la Kale.
So both of the covenants are found in the Bible.
Maagano yote yamo kwenye Biblia.
And not only that, both of the covenants are found in the Matthew, Mark, Luke, and John.
Lakini sio maagano yote yamepatikana katika Mathayo, Mark, Luka na Yohana.
Because the new covenant did not start when Jesus was born.
Kwa sababu agano jipya halikuanza wakati Yesu alipozaliwa.
It started when he died on the cross.
Lilianza wakati alikufa msalabani.
The blood of Jesus is the blood of the new covenant.
Damu ya Yesu ni damu ya agano jipya.
So when Jesus was walking on the earth,
Yesu alipokuwa anatembea duniani
it was still the old covenant.
ilikuwa bado ni agano la kale.
How can I be sure of that?
Nitakuacha na hakikisho na hiyo.
Well, you remember this woman that came with a daughter
Unakumbuka huyu mwanamke aliyekuja na binti yake,
and said, please have mercy on my daughter and heal her.
tafadhali nihurumie kwa sababu ya mtoto wangu na umponye.
And Jesus said, I'm only sent to the lost sheep of Israel.
Yesu akasema, mimi nilitumwa tu kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
It is not right to take the bread of the children and give it to the dogs.
Si sawa kuchukua mkate wa watoto na kuwapatia mbwa.
He even said to the disciples,
Hata pia akaambia wanafunzi, unapoenda nje, enda tu kwa Wayahudi,
when you go out, go only to the Jews. Don't enter the house of the Samaritans or any other.
msiingie katika nyumba ya Wasamaria na hata nyumba ya watu wa mataifa.
But after the cross, he said, go into every nation.
Lakini baada ya msalaba akasema sasa twende kwa mataifa yote.
Everyone is included.
Sasa mwende kila mahali.
So the way we read the Matthew, Mark, Luke, and John,
Jinsi unavyosoma Mathayo, Marko, Luka na Yohana,
not everything in the Old Covenant,
si kila kitu ndio, si kila kitu Agano la Kale, lakini sehemu yao.
but some. Other parts, they are now pointing forward to the New Covenant.
Sehemu nyingine zinakuelekeza kwa Agano Jipya linalokuja karibuni.
And I like the attitude of that woman,
Na napenda nia ya huyo mwanamke.
because she said, please, even if you call me a dog, the dog have the right to have those crumbles from the table.
Akasema hata ikiwa utaniita kuwa mbwa, hata mbwa unaweza kula magomba yanayoanguka kutoka kwa meza ya mfalme.
And Jesus was amazed at her faith,
Na Yesu akashangazwa na imani kama hiyo,
because she knew that she was not worthy in herself.
kwa sababu alifahamu yeye hakuwa anastahili.
But she said, Jesus, you are so big.
Akasema, Yesu, wewe ni mkubwa, hata sehemu ndogo yako inatosha, sihitaji yote, kidogo tu.
Even a small piece is enough. I don't need the whole, just a small piece is enough. That is what we do for communion.
Hiyo ndio tunafanya wakati wa meza ya Bwana,
It is it's just a small piece, but it is enough for healing for us and our children.
ni kasehemu kadogo tu, lakini inatosha kwa uponyaji kwa ajili yetu na watoto wetu.
So we can preach the gospel even from that story.
Tumehubiri injili hata kutoka hiyo hadithi.
We can preach the gospel from the whole Bible.
Tunaweza hubiri injili kutoka kwa Biblia yote.
Amen.
Amen.
But this is one of the reasons why we are mixing the old and the new covenant.
Hii ndio sababu moja ya kuchanganyisha Agano Jipya na Kale.
And it is like I'm putting one foot on the old and I'm putting one foot on the new.
Ni kana kwamba naweka mguu mmoja kwa Agano la Kale na mguu mwingine kwa Agano Jipya,
Or I am making a platform in between, a third platform.
ama nafanya jukwaa la tatu hapo katikati.
How do I pray on this platform?
Ni jinsi gani naomba katika jukwaa la tatu?
I say, Father, I pray that you will bless me because of Jesus and a little bit because of myself.
Sema Baba, omba kwamba unibariki kwa sababu ya Yesu, lakini kidogo pia mimi nimejaribu, tafuta, nimefanya hivyo,
I've tried. I've done better now. I think I'm ready for that breakthrough, for that blessing.
nafikiri niko tayari kwa sababu ya upenyo, kwa sababu ya baraka.
God bless me because of Jesus and a little bit because of myself.
Mungu nibariki kwa sababu ya Yesu na kidogo pia kuhusu mimi mwenyewe.
But here is the challenge.
Lakini hapa ni changamoto.
If what Jesus did was not enough,
Kama kile Yesu alifanya kilikuwa cha kutosha,
how much do we have to add for it to be enough?
ni kiwango kipi tunastahili kuongeza ili ya kwamba iwe ya kutosha?
There is no more assurance.
Hakuna tena hakikisho.
And some people even say like this, you know, Jesus did his job.
Na watu wengine pia husema hivi, ndiyo Yesu alifanya kazi yake, akamaliza kazi yake, akalipa gharama.
He finished his work. He paid the price. So that one is done. It's okay.
Hiyo imefanyika sawa, hatuhitaji kuongea sana kuhusu hiyo.
So we don't need to talk so much about that. But the problem is us.
Lakini sasa ni sisi tumefanya sehemu yetu.
Have we done our part? Are we now qualified?
Wewe tayari unatosha, wewe umelipa gharama.
Have we now paid the price? So I think we need to teach and preach much about us.
Oh, lazima pengine tuendelee kuhubiri sana kuhusu sisi.
Not so much about Jesus.
Sio sana sana kuhusu Yesu.
He's okay.
Yesu alilipa, lakini shida ni sisi.
But the problem is us. What is now this? What is now this?
Hii ni nini sasa?
We are preaching on a mixed platform.
Tunahubiri kwa jukwaa ambalo limechanganyika.
And we are maybe even going back to the foundation over there.
Hata wakati mwingine narudi pale katika Agano la Kale, lakini na furaha sana Yesu aliposulubiwa msalabani
But I am so glad that when Jesus hung on the cross, he didn't say it is half finished.
hakusema imeisha nusu,
It is half finished. It is half finished.
kama imemalizika nusu, sasa wewe umalizie sehemu imebaki.
And now you have to complete it yourself. No. He said, it is finished.
Hapana, alisema imekwisha, imekamilika.
It is complete. And now you are invited to come into this platform.
Sasa umekaribishwa uje katika jukwaa hili, na hii hapa ndio unajenga maisha yetu.
And this is where you live your life. This is where you raise your children.
Hapa ndipo unakuza watoto wako, hapa ndipo unafanya huduma,
This is where you do the ministry. This is where you see the members getting transformation in their life from this platform.
hapa ndipo unaona washirika wakibadilika maishani mwao tokea jukwaa hili.
But when we are on this mixed platform,
Lakini hapo kwa katika jukwaa hili la kuchanganyika,
how do we pray there?
ni vipi tunaomba?
I already said, bless me because of Jesus and a little bit because of myself.
Nimesema nibariki kidogo kuhusu Yesu na pia kidogo kuhusu mimi.
And let us go to Galatians chapter 1.
Twende katika Wagalatia sura ya kwanza.
Galatians chapter 1, verse 6 and 7.
Sura ya kwanza mstari wa 6 na 7.
What does it say?
Inasema vipi?
Galatians 1, 6 and 7 says, I marvel that you are turning away so soon from him who called you in the grace of Christ to a different gospel.
Na staajabu kwa kuwa mnaiacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Yesu Kristo.
Which is not a different gospel, but there is somebody who trouble you and want to change or change the gospel.
Mnageukia injili nyingine. Yeah, mnageukia injili nyingine ambayo sio injili, kwa sababu kuna mtu aliwafundisha kubadilisha injili.
Now, what does that mean?
Inamaanisha nini?
When we look to salvation, we look to the grace of God alone.
Unapoingia katika wokovu, huwa tunaangalia neema ya Mungu pekee.
But then after salvation, when it comes to sanctification,
Lakini baada ya wokovu, inapokuja kuhusu utakaso, inapokuja kuhusu kubadilishwa, kuhusu mambo ya miujiza,
when it comes to transformation, when it comes to miracles, when it comes to the work of the Spirit,
inapokuja kuhusu matendo ya Roho Mtakatifu,
when it comes to the anointing, we are now looking away from the grace of God.
inapofikia upako, sasa tunageuka kwa neema ya Mungu.
What are we then turning to?
Tunageukia nini sasa?
Are we turning to the devil?
Tunamgeukia shetani?
No, never. We don't turn to him.
Hapana. Huwa hatumgeukii shetani.
But when we turn away from the grace of God,
Tunapogeuka kutoka kwa neema ya Mungu,
what is there to turn to?
ni kitu kipi ambacho tunageukia?
We are turning to ourselves.
Tunajigeukia sisi wenyewe.
Have I been good enough?
Je, nimefanya ya kutosha?
Do I qualify?
Je, natosha?
Am I approved?
Je, nimethibitishwa?
And the focus becomes on us.
Sasa mtazamo inakuwa kwako.
But do you know what is the gospel?
Lakini wajua injili ni nini?
We turn our focus back on the grace of God.
Tugeuze mawazo yetu yawe kwa neema ya Mungu.
And I used to tell this story. I will repeat it again.
Nitasema hii hadithi nilikuwa naisema.
There was a young pastor in South Africa.
Tulikuwa na mchungaji mchanga kule Afrika Kusini.
And then he was just starting the ministry.
Alikuwa ameanza tu huduma.
And then he met a man that was demon possessed.
Alipata mtu ambaye alikuwa na amejazwa na pepo.
And then he said to the demon, in Jesus' name, out.
Akaambia pepo, katika jina la Yesu toka.
And the demon answered back,
Na pepo likajibu tena, hapana, siondoke.
no, I will not leave. Because I am the kind of demon that does not leave without prayer and fasting.
Mimi ni aina ya pepo ambayo haitoki bila kufunga na kuomba.
And you have not fasted.
Na wewe haujafunga.
So I will not leave.
Kwa hivyo mimi sitoki.
So what do we do?
Tufanye nini sasa?
Do we obey the demon and we go and we fast?
Tutii pepo twende tufunge?
Is there a demon that is so big that the name of Jesus is not enough?
Je, ni kuna pepo kubwa sana kana kwamba jina la Yesu halitoshi?
No, no, no.
Hapana.
But you know what was the target of the enemy?
Na nini ilikuwa lengo la adui?
It was to get our focus away from Jesus Christ
Tutoe mtazamo wetu kutoka kwa Yesu
and over on ourselves.
ili tuweke mtazamo kwetu sisi wenyewe.
But the Holy Spirit helped him.
Lakini Roho Mtakatifu akamsaidia.
Just like the Holy Spirit is our helper.
Jinsi vile Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
And he answered, yes, I have fasted.
Na akajibu, ndiyo nimefunga.
Because Jesus Christ has fasted 40 days and 40 nights.
Sababu Yesu alifunga siku 40 na mchana 40.
And he lives in me.
Na huyo Yesu anaishi ndani yangu.
And in his name, you have to go.
Na katika jina lake utatoka.
And this is it.
Na hivyo ndio ilifanyika.
I keep reminding myself, I don't do the ministry in Mary Felde's name
Huwa najikumbusha kila wakati. Sifanyi huduma kwa jina la Mary Felde
based on who I am and what I have done.
ikitegemea kile ambacho mimi nipo na kile ambacho nimefanya.
If I say to a person, in Mary Felde's name, be healed,
Unaweza kuambia mtu kwa jina la Mary Felde pona.
no miracle will happen.
Hapana, hakuna muujiza itafanyika.
But if I say, in Jesus Christ's name, be healed,
Lakini nikisema kwa jina la Yesu Kristo pona,
based on what Jesus Christ has done and who he is today, and who he is today, now that's a different story.
tegemea kile ambacho Yesu Kristo amefanya. Yeah. Na kuhusu yeye ni nani leo? Hiyo ni hadithi nyingine tofauti.
Amen.
That is why I say, even in this seminar,
Amen. Ndio maana nasema katika semina hii
it's not so important if you don't remember my name.
si muhimu sana kama hutakumbuka jina langu,
Because my name cannot save anybody.
kwa sababu jina langu haliwezi okoa mtu yeyote.
My name cannot heal anybody.
Jina langu haliwezi ponya mtu yeyote.
What we need to remember from this seminar is the name of Jesus Christ.
Kila ambacho nataka kukumbuka hapa ni jina la Yesu Kristo.
And if you don't remember my title, what is the title of this teacher?
Hata usipokumbuka cheo changu cha mwalimu huyu,
Well, my titles cannot save anybody.
vyeo vyangu haviwezi kuokoa yoyote,
It cannot change the life of anybody.
haiwezi badilisha maisha ya mtu.
But the titles of Jesus Christ,
Lakini cheo cha Yesu Kristo,
that He is the Savior, He is the healer, He is the deliverer, He is the restorer, He is the Prince of Peace.
ya kwamba yeye ni Mwokozi, yeye ni mponyaji, yeye ni mkombozi, yeye ndiye anayerejesha, yeye ndiyo mfalme wa amani.
So we don't need to lift up ourselves as ministers. We lift up Him.
Hatuhitaji kujiinua kama wahudumu, tunahitaji kumwinua Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
We don't even need to have a double dose of anointing.
Hatuhitaji hata hiyo double double portion.
If we say that we need a double double,
Akisema nahitaji maradufu,
what was the quality of that first one we received? Is it not enough?
hiyo ya kwanza uliyopokea kumbe haikuwa imetosha.
Christ, the anointed one,
Yesu aliyepakwa mafuta,
the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu.
is that not enough?
Je, huyu hatoshi?
What else do we need?
Ni kitu gani kingine unahitaji?
What else are we searching for?
Ni kitu gani kingine tunatafuta?
No, let us go back and discover
Wacha tutambue
that Christ in us is enough.
kwamba Kristo ndani mwetu anatosha.
The Holy Spirit in us and upon us, it is enough.
Roho Mtakatifu ndani yetu na juu yetu anatosha.
But we can learn to cooperate with the Holy Spirit.
Tunaweza jifundisha kushirikiana pamoja na Roho Mtakatifu.
Now that is something we can still learn.
Hiyo ni kitu bado tunaendelea kusoma.
To preach the gospel with power.
Tuhubiri Injili kwa nguvu.
To preach the gospel that has power.
Tuhubiri Injili iliyo na nguvu.
We can still learn.
Bado tunaweza kuendelea kujifundisha.
Amen. So we are still growing.
Amen. Bado tunaendelea kukua.
But we need to know that we are standing on this platform.
Lakini tujue kwamba tumesimama katika jukwaa hili.
We are not standing on that mixed platform.
Hatusimami kwa jukwaa lile. Hapana.
1 Corinthians 3:10 to 11.
Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 10 hadi 11.
It is a word to ministers, actually.
Ya, ni mstari kwa wahuduma kama sisi.
Because it's speaking about we are the, okay, let us find it. 1 Corinthians.
Twende pale Wakorintho wa kwanza sura ni ya 3.
1 Corinthians chapter 3.
Sura ni ya 3. Wakorintho wa kwanza.
I think I will start to read in verse 6.
Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 6.
I planted, Apollos watered, but God gave the increase.
Ya, kuanzia mstari sema nilipanda mimi nilipanda, Apollo akatia maji, bali Mungu mwenyewe akakuza.
And in verse 19, for we are God's fellow workers.
Katika mstari 19, maana
You are God's field, you are God's building.
ya nyinyi ni jengo la Mungu na nyinyi ni shamba la Mungu.
So he's speaking to ministers.
Ananena wahudumu.
And he says that according to the grace of God which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation and another builds on it.
Kulingana na neema ambayo Mungu alinipatia mimi, nimejenga msingi na mwingine anajenga juu yake.
But let each one take heed how he builds on it.
Na kila mtu awe macho kwa jinsi anavyojenga juu yake.
For no other foundation can anyone lay than that which is laid,
Maana hakuna msingi mwingine ambaye awezaye kuiweka isipokuwa hii ambayo imeshakwisha kuwekwa,
which is Jesus plus us.
ambaye ni Yesu.
Which is Jesus plus us?
Je, ni Yesu pamoja na sisi?
No.
Hapana.
No one can lay another foundation than the one which is laid,
Hakuna mwingine anayewezaye kujenga msingi kando na ule ambao umekwisha kujengwa,
which is Jesus.
ambao ni Yesu Kristo.
So the way, the foundation we have,
Kwa hivyo msingi ambao tuko nao,
just like building the two Houses.
Kana kwamba unajenga nyumba mbili.
One was built on the rock.
Moja ilijengwa kwenye mwamba, ingine ikajengwa kwa mchanga.
One was built on sand. We know that was about hearing and doing.
Hiyo tunajua ilikuwa inaongea kuhusu kusikia na kufanya.
But we can also understand it like this, that Jesus is the rock.
Tunaweza kuelewa hivi pia kwamba Yesu ndiyo mwamba
And we build our house on the rock,
na tunajenga nyumba yetu kwenye mwamba, si kwa mchanga,
not on the sand, not on our own self-righteousness.
si kwa haki yetu binafsi.